You ask me, it is a tragedy that this country should have somebody of the caliber of Mr. Gachagua as a deputy president. Mr. Gachagua should not even be ahead of a chicken pen.
In the heart of Kenya's political landscape, one man stands at crossroads, Deputy President Rigathi Gachagua.
I, Rigathi Gachagua,
do swear
do swear
that I will always
that I'll always.
Once a symbol of hope for many, today he finds himself under siege, grappling with controversies that threaten to unravel his political career.
Na mimi mkanipigia kura kama naibu wa rais. Mlinipigia ama mkunipigia? Ni nyinyi mlinipigia ama ni wajumbe? Ni nyinyi mlinipigia? Na mimi mkaniambia nimsaidie rais kwa kazi. Lakini nikiwa hapo kwa serikali nikuwe pia nikichunga mambo ya watu ya mlima. Niendelee kuchunga mambo ya mlima ama nisichunge? Sasa hiyo kuchunga mambo ya mlima inaniletea matatizo. Ati naambiwa mimi ni mkabila. Mimi ni mkabila kweli? Nikichunga mambo ya watu ya mlima iko makosa? Iko makosa?
Punguze mambo ya 2027. Huko 2027 ni Mungu na wananchi.
Aya.
At the inauguration of President William Ruto, Gachagua made headlines not for his vision, but for his incidental remarks directed at the outgoing president, Uhuru Kenyatta.
Honorable Speaker, I can remind this House that during the swearing-in ceremony at Kasarani, the Deputy President humiliated Uhuru Muigai Kenyatta so badly before the nation and the visiting dignitaries in the Republic of Kenya.
His speech, steeped in insults, drew widespread condemnation. Ordinary Kenyans and lawmakers alike questioned whether this was the demeanor of a man fit for leadership. As the dust settled, Gachagua doubled down on his controversial stance. Fast forward to a year later, he declared that the government appointments were reserved for shareholders. A jab at those who did not support Ruto's administration, particularly targeting Raila Odinga and his followers.
Hii serikali ni kampuni na ni ya shares, si ndio? Ni ya shares. Kuna wenye kampuni wale wako na shares mingi, kuna wale wako na chache, kuna wale hawana. Sasa nyinyi mliinvest kwa hii kampuni ya William Ruto na Rigathi Gachagua. Sasa lazima mvune. Yule ambaye alipanda atafanya nini? Si mlipanda? Si mliamuka mapema? Mkasema hamtaki kusikia mambo ya ile system na nini? Mkainvest, mkapanda, mkapalilia, mkaweka mbolea, mkamwagilia maji, wakati ya kuvuna ndio huu. Na itakuwa namna hiyo. Najua wengine wananikashifu ati mimi nasema ati wale walipanda wavune kwanza. Iko makosa? Iko makosa? Hata hao watavuna, lakini wangoje. Si wale walipanda ni wavune kwanza. Wakishavuna wavune, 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 ile tabaki kidogo, wale wakupanda waingie, watafute huko nini, ile itapatikana wachukue, wakwende. Si iko namna hiyo? Na itakuwa namna hiyo. Ndio watu wakipiga kura waelewe hii kura ni kusema nini. Hii kura iko na maana. Nyinyi hamwezi piga kelele huko, mpige kelele. Mnasema William Ruto ni bure, hawezi, mnaita yeye majina, alafu akipata akigawa mnapiga laini ati mko pale mbele. Ati mnataka mpite wale walisema anafaa, ati mkuwe pale mbele. Inawezekana? Mimi kazi yangu pale kwa Ikulu ni hiyo. Ni kupanga hiyo laini. Hapo ni kazi mimi napanga hapo. Mimi naangalia kwa laini, nikiona we ulipanda natoa wewe nyuma, napeleka wewe mbele. Nikiona wewe hukupanda na kutoa na kurudisha nyuma, ufanye nini? Niendelee na hiyo kazi ama niwache?
Former Prime Minister Raila Odinga didn't hold back, labeling Gachagua as unfit for leadership, someone who doesn't even qualify to oversee a chicken cage.
You ask me, it is a tragedy that this country Should have somebody of the caliber of Mr. Gachagua as a deputy president. Mr. Gachagua should not even be ahead of a chicken pen because of his conduct, the way he behaves, and the way he talks. He talks with so much contempt to the rest of the country. It's as if he's a deputy president for Mount Kenya only. Other parts of the country do not exist in as far as he's concerned. When he talks to me as we and you, meaning my people and his people, and yet he's supposed to be the deputy president of the Republic of Kenya. And even has the impudence to go and say that Kenya is a corporation or a shareholders company, that there are some communities with more shares, others with fewer shares, No shares at all.
Others with no shares.
That those ones with no shares have nothing to expect from our government. You see? He forgets that the same government which he runs collects taxes from all over the country.
In June, as Gen Z took to the streets in protest against the Finance Bill 2024-2025, Gachagua appeared to be reading from a different script than his colleagues. Allegations arose that he was orchestrating dissent against his own government.
Stop telling people at night that William Ruto is a one-term president and you will marshal your community to undermine, to sabotage the government of President William Ruto so that he fails, that you become president.
Wacha kuchochea ghasia na fujo Mlima Kenya ati ili tukuita mdhamaki. Hatukuiti mdhamaki, hatukuabudu, hatukupigii magoti, na hamna siku hata moja tutakupigia magoti ili wewe ati uanze kutisha Rais William Ruto.
Ati wabunge wananiuzia uoga ati watanifukuza kwa kazi. Wananiuzia uoga. Si wananiuzia uoga.
Tensions escalated within parliament. Accusation of betrayal loomed large, with MPs contemplating a motion to impeach the deputy president. They argued he failed to embody the spirit of national unity, repeatedly undermining various government institutions. The climax of this political drama unfolded as MPs voted to oust him. The matter now rests with the Senate, where investigations into Gachagua's conduct loom. If found guilty, he may soon cease to be the deputy president of Kenya. So, what does this mean for the future of Kenya's political landscape? Will Gachagua's fall serve as a warning to other leaders, or will he rise again more resilient than ever? Felix Wandera, News Time TV.